Hata wewe umekuja sana Mama Brian. Kwani wewe ni nani sasa?
Msipigane, si lazima vita.
Tulia.
Tulia, wewe mwenyewe umepatikana.
Amekuja sana, wacha nikuonyeshe.
Hatutamwaga damu. Hatutamwaga damu hapa Karatina. Hatutamwaga damu Karatina. Tutakubali kumwaga damu hapa Karatina.
Sasa wewe mwenyewe ndio umepatikana makosa, unataka
Wacha, wacha.
Huyu mkono.
Wacha wewe.
Nini?
Jesse. Wacha nini ya? Wacha unaumiza
Wewe.
Tutakuja vita.
Chaua wewe. Unaongelesha aje na niko kwangu? Kwako wapi?
Baba Ken, hebu kuwa na heshima tafadhali, na kuomba.
Show gani hapa?
Msipigane.
Washikane na bibi yako waniwekelee maneno hapo.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Brian, sasa mahali mambo imefika, mambo imeanza kuwa ngumu juu this guy anasema hamna uhusiano na yeye, na tulipata evidence kwa simu you have a thing. So nataka you open up, you tell us the whole thing. Mnakuanga uhusiano na yeye?
Kabisa.
Na mbona anasema hauna uhusiano na yeye?
Uhusiano? Uhusiano na yeye.
Sasa jaribu ruka.
You have a relationship together?
No.
Nasikia Mama Ken.
Tumekuwa na yeye kwa miezi 6.
Ndio hiyo Hebu asikie.
No.
Sasa ndio hao wawili.
Kazini.
The two lovers.
Si ndio?
Haja si kazini, kwa kitanda ni 6 months.
wewe.
Mimi.
Wewe Baba Ken, yes.
Okay. Hiyo mambo zingine sijui kama ni kuruka kichwa.
Dume.
Okay, miezi 6 niko wapi? Bibi yangu uko hapa.
Mama Ken, jana si ulituonyesha hadi message ukichat naye.
Ni
Kwa hiyo miezi 6 ulikuwa nje ya ndoa ama ulikuwa bado kwa
Tumekuwa na yeye.
Wewe yangu ni nini?
boma?
Buda.
Ndio nashangaa kwani mnapatana huwa mnapatana saa ngapi?
Baba Ken.
Na tunapatana na good one.
Baba Ken.
Yes.
Ah, ah.
Tunapatana na yeye wapi?
Unajua mnapatana wapi? Nimesikia anaingia kwa nyumba saa ngapi?
Huwa anakuja amelewa hata ajielewi.
Si umesema unafikanga 11. It means mnaendanga kwa lodging.
Acha nikwambie Baba Brian. Mablan.
Ngoja.
Ama mnakuja kukulana huku.
Wacha nikwambie Mama Brian.
Bana, si huku.
Na alikuwa anaruka.
Wacha nikwambie Mama Brian.
Haya, chama.
Hii ni kitu najaribu, nimeona hata kulingana venye mnaongea ongea hapa.
Ni nini?
Ni kitu yani mshapanga.
Ndio ukweli sasa. Unajaribu kuruka nini?
Baba Ken, sema tu kweli.
Hakuna, hiyo ni ukweli.
Mshashikana hivi.
Nini unabishana?
Munishikanishe hivi muniharibie jina.
Ah,
Mimi nakwambia nasema ukweli yenye iko ni ukweli.
Na unaona wewe. Unaona, wacha nikwambie mama, unaona si bwanako wako hapa. Si unajua yale masaibu alifikia kazi mwenyewe ndiye nilimtafutia kazi. Mahali tunafanya na yeye.
Si mimi.
Si mwenyewe ukaniambia tu nikamtafutia kazi.
Hadi ukinitafutia kazi kumbe yake
Akaharibu kazi yake. Sasa si unaona sasa hiyo mdomo ndio nataka kuleta mpaka kwa boma.
Kumbe ulimtafutia kazi juu ulikuwa unalala na Mama Brian.
Mbona ni
Mimi
Ndio mimi nimekuja kuona hiyo picture.
Na si
Ulimtafutia kazi juu ulikuwa unalala na Mama Brian. Mimi nilikwambia tu vizuri. Patia Mama Brian kazi, ukapatia Mama Brian kazi. Mama Brian akakuja akaniongelesha. Mimi sikujua kumbe anakuja nyuma akilala na wewe ndio utafutie bwana yake kazi.
Na si no mara ya kwanza si wewe.
Nilikuongelesha nilikuongelesha ndio, lakini
Na mimi mwenyewe
Wewe unajaribu kuruka nini?
nilikuongelesha nikakwambia ongea nao kama
Bora usiruke, si ni Ongea ukweli.
Unajaribu kuruka nini?
Ile kitu iko.
Ah, ongea ukweli.
Ile kitu iko.
Ngoja.
Tafadhali, tafadhali Mama Brian.
Ah, unakuwa mkali.
Unaona kuharibu kwangu.
Unaona hiyo njia unajaribu kufanya hivyo? Hiyo njia unataka kuharibu hiyo.
Wacha wewe. Sasa utakuwa na bibi wawili.
Nataka kubomoa boma yangu juu yako imeharibika, si ndio?
Hakuna kubomoa, mimi naongea ukweli.
Mimi niko kwa ndoa kwa miaka 5.
Ile kitu iko.
Wewe unaongea usori ya uhusiano wa miezi 6.
Wewe nani anabeba mwingine ujinga?
Ubomoe mimi.
Wacha kutubeba ujinga boss.
Baba Ken, kubali tu maneno iishe.
Wacha kutubeba ujinga.
Solve maneno iishe.
Okay.
Nini kesi isaidie.
How old are you?
Kila kitu iko hapa.
Uko na miaka ngapi wewe?
40.
Haya.
Wacha tuulize mbona
My wife saa hii ndio anafikisha 23 years.
Mbona hiyo wakati huko unaniuliza hiyo maswali?
Sasa kwa nini?
Eh?
Kwa nini eti msichana wangu mdogo mrembo wa miaka 23?
Uliniambia haumpendi.
Unaongea nini? Unaongea nini?
Unasikia?
Ati kusema sikupendi.
Alikwambia
Unasikia?
Hampendi.
Unasikia?
Wewe ulisema sikupendi bibi.
Mimi nilisema unipendi, ni yeye anasema wewe ulisema unipendi.
Alisema hakupendi.
So fanya hivi, naomba tafadhali chana maisha ya boma yangu.
Wewe ndio uko na maisha yangu Kabisa.
Wachana boma ya maisha yangu.
Wewe ndio umeharibu kwangu kabisa.
Na kama kuna kitu mnataka mnashikana hivi na bwanako mharibie jina.
Wewe ndio umeniharibia kabisa.
Mimi nataka kuniharibia jina, nifutwe kazi, niharibu ndoa yangu, sijui mtasaidika na nini. Na hiyo hamtaweza hata ukijaribu, hata ujaribu.
Hii ndio msimamo mlikuwa mnakuja kuomba hapa.
Wewe ndio umeharibu
Haitawezekana.
Eh?
Hebu tutulieni, tutulieni, tutulieni tafadhali.
Hii ndio msimamo mlikuwa mnakuja kuomba hapa.
Tuone if we can come up with a solution. Baba Ken, huyu ni Mama Brian, huyu ni bibi yako. Unapenda mgani hapa kati ya wawili?
Of course, my wife, mother of my kid.
Nani?
Mother of my kids. Aje sasa hiyo
Mother of your kid mwenye ushaimpiga, unajua huyu kuna time amegongwa mimba ikatoka. Na huyo ndio umekuwa na uhusiano na yeye.
Na that's why unasikia tumeongea na yeye hiyo hata na understanding.
Hata hiyo wamezoea kutoa mimba.
Understanding na ulikuwa umempiga. Wewe unapigangwa na yeye.
Tulikuwa tumeenda trip.
So anatoa hasira ukimnyima anapiga bibi yake.
Hata hiyo maki ilikuwa nakuonyesha hapa ni Ken alikuwa ananyonya. Akamnyang'anya Ken akauma mate.
Hiyo meno si ya mtoto. Hiyo meno si ya mtoto. Tusidanganyane. Hiyo kuumwa si ya mtoto.
Kubali tu.
Simu yako.
Ufanye hivi, usishirikiane na watu.
Fanya hivi.
Sema ukweli.
Toa simu yako. Toa simu yako.
Yeah, my phone is here. Simu yangu si ndio hii?
Oh, si uko na namba ya Mama Brian?
Ya nini? What you for?
Sasa namba yenye Mama Brian alikuwa nayo hiyo si namba yako, ama tupige tujaribu tuone itaingia kwa namba gani.
Nini?
Hiyo namba yenye Mama Brian ako nayo.
Labda ya kazi. Because you know,
Sasa kazi na umesema ana namba yako.
Simu yangu ni private.
Mama Brian, patiana simu yako.
Kwa nini sasa nipeane simu?
Patiana simu yako tuone kama hiyo ndio namba yako.
Simu yangu ni private. Mimi kama na kana peana.
So simu ni private, simu za siri si private as we talk.
Ndio no. You know, hata anashangaa tunaongea kuhusu sehemu za siri sana.
Sizi.
Patiana simu.
Yana how?
Leta tu simu tu solve mambo iishe. Leta simu.
Simu si ni yangu. Kwa nini unataka kuitisha simu yangu?
Hata hatuhitaji simu yako. Si mami uko na hizo message na si utoe. Kwani ni kesho unlock? Ai.
Isikuwe na ile nilikuwa nimekutumia nikiitisha advance.
Si mambo na advance.
Advance na wewe ndio
Wacha nikuambie. Hizo message we must confirm kama ni zenu. Tuangalie namba kama ni yako, bibi yako. Unajua namba yake off head?
Naijua.
Thank you, very important. So utatuconfirmia kama hiyo namba ni yake.
Mambo zingi amutanipata kwa hizo vituko. Message yenye inaweza kuwa kwa hii simu.
Ongea ukweli.
Labda Na sipeana simu.
Ongea ukweli.
Sasa ona vile unakanwa mbele ya watu.
Leta tu simu tuangalie.
Sasa ni nini ulienda kujitafutia?
Yaani unaona mimi ni wazimu buda. Mimi ni wazimu.
Okay, sisi wanne vichwa zetu ni mbaya, wewe ndio
Mimi ni wazimu. Si ndio bibi?
Hebu leta hiyo simu tu confirm. Mimi namsomea hizo message.
Simu. Mambo zingine nasema simu ya nini? Ni mambo gani unataka kuanza?
Unaona mbona unakataa?
Wewe weka No,
Mbona unakataa?
Hapana, peana simu yangu.
Hizo mambo najaribu kuleta hapa ni za nini? Achana simu yangu.
Mbona unakataa na
Unakataa na simu yangu? Leta simu yangu.
Drama simu.
Unamnyang'anya simu kama nani?
Simu ya nini?
Kama wewe si bwana yake.
Ah, hapana.
Hapana, leta simu yangu.
Mimi nasema nauliza.
Kwani ni alimnunulia anakataa nayo?
Hapana. Mambo si ni mambo tukaa hapa.
Basi leta simu yangu.
Patiana simu.
Nasema simu ni ya nini?
Patia bibi yake simu.
Patiana hiyo simu. Patiana hiyo simu.
Kupitia hapa.
Nimesema patiana hiyo simu.
Hizo mambo za simu hapa.
Leta hii simu.
Ni
Fanya aje hapa wewe?
Unaweza mambo najaribu kuingiza hapa.
Shika. Shika hapa Suzi.
Unaweza mambo najaribu kuingiza hapa.
Shika unlock.
Hizo mambo najaribu kuingiza hapa.
Mbona unakataa asi nini?
No.
Simu si ni yake.
Sasa kuleta maneno zingine hapa.
Unakataa kwa nini?
Mambo zingine gani unataka kuleta hapa?
Kaa chini.
Eh?
Na ukae huku si kwako, ukiambiwa uketi uketi.
No, na kwa nini
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Kaa chini hata wewe. Hata wewe kaa chini.
Bibi na bwana.
Kaa chini hapa.
Shika mami unlock.
Mimi siwezi kaa bibi nane, wanane bibi.
Unakataa na simu si yako, we si ati ni bibi yako.
Ama ni wewe ulimnunulia hiyo simu.
Endeleeni na hizo message zenu za kuforwardiwa. Haihusu. Usijaribu kuongea mbaya mbaya Mama Ken.
Na mbona unakatalia simu ya wenyewe kama si wewe ulinunua?
Unajua mambo zingine hata wewe mwenyewe umechangia.
Mimi nimefanya nini? Nimefanya nini?
Umechangia sana.
Nimechangia nini?
Ndoa miaka 5 umejaribu kuambia hapa tuongeze mtoto.
Nimechangia wapi?
Anko, nyamaza buda.
Sasa ulinipiga mtoto akatoka, unataka nizae tu mtoto aje?
Nyamaza.
Wachana hizo maneno.
Hey. Mwambie umepata bibi, sasa utaenda na yeye nyumbani huyu.
Sina nafasi.
Utatafuta.
Acha nikwambie Mama Ken, unaona zile mambo naanza kuleta hapa madharau aibu aibu.
Utatafuta.
Kunitoa nguo, kunitoa nguo mbele ya watu.
Wacha hizo message zitoke. Wacha hivyo unaruka, wacha hizo message zenyewe zitoke.
Si unaona hizo mambo naanza kunitoa nguo hapa mbele ya watu.
Wewe ndo unajidhalilisha hapa hivi. Nimekwambia tutoa simu. Utaki kutoa simu.
Simu ya nani?
Ungekuwa umepeana simu sio maneno ingekuwa imetulia.
Simu yangu. Simu yangu ya nini?
Peana tu tuone. Wow, tuone ni nini yenye inaendelea kati yako na Mama Brian. Tukishajua kwani hata mimi siwezi kupiga. Si unajua tu unanipiga. Si wewe unanipiga? Mimi siwezi kupiga.
Mimi hata nikipiga labda vita ya kitanda hakuna vita ingine. Ya mkono sijai kupiga.
Tulia mzee, unajua sijui tunabishana nini na simu iko hapa.
Na usirudi kusema hiyo vita, hapana.
Mimi nataka tu confirm kama ni wewe ama si wewe. Mambo ishe tu. Si kushinda ukisema sio mimi, sio mimi, ni mimi, sio mimi, sio mimi.
Angalia msema kweli si yako hapo.
Mami, hii namba ni ya nani?
Si ndio hii 0708 ni yako. Namba yako si ndio inaisha na 32?
Eh, ndio.
Eh.
Kwa hivyo
Ndio hizo. You see, kuna place walienda kula nyama choma wakaharibikiwa tumbo. She was pregnant here, then akaenda up kwa bot mimba, waka video call. Iko video call mlikuwa mnaongea nini? Jo mliongea sana. This video call, video call.
Ah, nakumbuka eh. Unaona hiyo video call ni venye.
Ndio hizi. Si unaona?
Hadi ndio wameweka picha venye walinini.
So,
Surely.
Hiyo hata tulikuwa wakati sasa
unataka kunini?
Nini?
tulikuwa Mombasa. Unaona sasa ilikuwa teamwork.
Nini ingine unataka kusema?
So utasema si wewe.
Nini ingine unataka kusema?
So tulikuwa pale
Nini ingine unataka kusema?
tulikuwa tunaongea na video call, mtu akionyesha pale kwa beach, wengine wako ile side nyingine.
Ah.
Anyway, sasa hiyo okay, kupiga video call unakujia wapi na wewe?
Ongea ukweli, wacha kuongea uongo.
Unajua wacha ndio hii mami, mi nataka uone.
Bana.
Alisema hakuwa na mimba.
Nimeona.
Hii ni nini? Hizi message mpaka vile alitoa.
Tunabishania nini?
Ni wapi mlikula mkaharibikiwa na tumbo?
Labda sijui. Juu sasa mimi hata ile kitu
Hii namba si umesema ni yake?
Ah, si ni yake.
Thank you.
mimi swali yenye kenye nauliza.
Ndio hizi.
Kenye nauliza mimi kwangu mimi kenye
Ndio hizi.
Ah ah.
nauliza.
Nani alikuwa anaandika hizo message?
Si ndio hizi.
Okay. Basi kama ni kuweka mimba, wapi uko na mimba?
Nilitoa.
Uliza
Alitoa message, it's very clear that alitoa na ndio hii
Nilitoa.
how can you we ndio nauliza.
hapa. Mami, si ndio hii hapa?
Nilitoa.
Si anasema alitoa.
Kwa hivyo yani muuaji.
Wewe si umeua wa huyu?
Uliniambia huwezi taka mtoto.
Mbona unajifanya ati ni muuaji?
Huyo mimi hata sikuguza. Huyo nakwambia ni kusaidia zaidi ya
Uliniambia hiyo mambo tuliachia hapo nitoe.
Kwanza unaona hii video call ndio nataka kujua mlikuwa mnaongelelea nini?
hiyo video call yenye tulikuwa huko kwa beach. Unaona sasa hiyo wakati tulikuwa tumeenda Mombasa trip. Sasa huko ndio tulikuwa tunapiga video call. Wengine wakiwa kwa hii beach nyingine.
So mmeenda hadi beach, si ndio?
Tulikuwa tunaenda na kampuni. Hatukuwa
Kampuni gani?
Mbona
Tulikuwa tunaenda na
tumeenda na yeye.
hujai niambia mnaenda
wewe sisi
Hatukuwa tu.
kampuni beach?
wawili. Mbona unaongea uongo?
Sasa unaona wewe nimekuja
Ah ah,
Unaona hii maneno venye
kuona
ambia bibi yako ukweli.
imefanya. Mimi siwezi kaa kwa ndoa bila kujua hali yangu venye iko.
unataka kubomoa na wacha nikwambie.
Ambia bibi yako ukweli.
Itabidi tu tupime, tuende tupime tujue hali zetu.
Wacha nikwambie.
Mimi
Mimi nimekwambia
Ah
sitaweza jameni, siwezi.
nakuuliza, sikiza venye nakwambia Bakeni.
Baba Ken. Hadi mnaenda beach, mimi hujai nipeleka beach.
Tulikuwa tumeenda kampuni.
Hapana, lazima tupime tu tujue hali zetu tuone venye hali yetu iko.
Hakuna kampuni, ongea ukweli.
Unaona kama ni kutumwa umetumwa na mapepo kuja waharibu ndoa yangu wewe.
Hakuna mapepo. Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa pepo.
Wewe umetumwa na shetani, si ndio?
Wewe ndio ulikuwa pepo ya kuharibu kwangu.
Alafu umekuja hapa kushikana hapa na bwanako hapa.
Lazima tupime, lazima tupime.
Wewe ndio ulikuwa pepo ya kuharibu.
Unataka kupima mimba?
Tunapima ukimwi.
Na
Napima mimba
Anaupime mpaka hiyo mimba.
simuende hosi.
aje? Lazima tupime.
Eh,
Upime mpaka hiyo mimba. Si alisema alikuwa nayo.
Shika simu yako mami. Shika.
Pima yeye.
Mimba si umeandika pa ilitoka.
mimba nilitoa.
Ndio hizo.
Sasa tunapima aje mimba?
Nikakwambia imetoa, nimetoa.
Tunapima ukimwi. Mimi siwezi kaa kwa ndoa kama sijui hali yangu.
Na kwani mimba unasema si tulikuwa
Abuda.
Mimi
tunaenda kwa nyumba?
Buda, Buda.
naongelea kupima hali, siongelei mimba.
Ama uko na ugonjwa na unataka kila mtu hapa kuwa mgonjwa.
Mbona unakataa mambo ya kupima?
Wacha hivi my friend, kama bibi yako anakutawala achana na mimi.
Wewe uko wewe. Buda.
Mami.
Lazima tupime, lazima tupime.
Hey.
Na simuende hosi kama mnataka kwenda kupima.
Namwambia lazima tuende tupime.
Wacha tupime. Suzi, wacha hiki leo wacha hii kitu yote itoke na itoke kabisa. Iishie tu hapa vizuri sana. Huyu amepata bibi wangu. Ako na mabibi wawili.
Unajua this mzee ni mtu mwenyewe hataki kuambiwa anything, Mr. Right.
Yeah.
Unajua hata kuna vitu zingine hata naweza shangaa kusema kweli. Mimi na ile miaka niko nao si expect nikae hapa nifanye ujinga. Hizo maujinga
Ujinga gani? Ngoja,
Ujinga gani?
mnanitia hapa ati sasa tunakuja hapa kuongea story ya mimba.
ujinga gani? Ujinga gani? Simeniambia. Simeharibu boma yangu. Simeharibu.
Tunakuja kuongea story ya mimba. Tunakuja kuongea story za bibi ya watu. But just take all this time discussing about
Ule buri.
Sasa hutaki kupima ama nini inaleta hizi mambo?
mimi si mtu kupima nini tena.
Hapana.
Mimi wacha nikuambie kuna mambo zingine na wacha nikwambie Brian.
Lazima tupime tujue hali zetu leo. Ni muda kama tujapima.
Wewe usinitishie jinga hii.
Ulifanya vizuri sana kuniita nikakuja na heshima, lakini sikuwa na expect ya tunaweza niitia hii buzi na ujinga.
Usinitishie jinga hii. Hata nashuku nakwambia wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa.
Mimi
Nyamaza, wewe ni mgonjwa.
kama huyu bibi yako anakutawala kwambia mpite hivi uende hivi.
Wewe ni mgonjwa.
Unaona bibi yako huyu?
Wewe ni mgonjwa.
Wewe ndio unatawala huyu bwanako.
Wewe ni mgonjwa.
Sasa kaeni hapo na mfanye hizo vituko mnataka kufanya na mimi siyuko pamoja na nyinyi.
Nakwambia wewe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa.
Utabaki huku na watu, sitao wote wawili watatu.
Wewe ni mgonjwa.
Kaa na wote.
Mimi
Na huyo mtoto tumezaa na yeye.
Nyamaza, wewe ni mgonjwa.
Mbadilishe yeye jina, hata unaweza ita yeye fisi. Sitaki mtoto. Wewe mambo gani unakuja kuletea hapo na nishikanisha na huyu mwanaume hapa? Kuna bibi yake hapa.
Ni ukweli, toa ukweli
Unakuja kuletea maneno.
Unataka kubeba nani ujinga?
Acha nikwambie.
Nakwambia lakini tunapimwa. Ni nini?
Acha nikwambie my friend.
Tunapimwa.
Ndio huyu bibi yako hapa.
Bibi ya nani? Simchukue, simtaki, ni wako nimekupea.
Mchukue hapo. Hata huyu nimeshakupatia.
Wote ni wako.
Siwezi hapa kufanya ujinga. Cannot tolerate that. Kama mnataka kupima kilo, pimeni kilo, mtaka kupima mimba, pimeni mimba, mtaka kupima, pimeni kile mnataka kupima. Cannot tolerate that.
Mzee wewe.
Sasa simuende hosi kama mnataka kujua results zenu.
Hapana. Hii maneno tunaimalizia hapa leo.
Ya kubali tujisatende hospitali kama amekata.
Mtachukua tu gari mwende nyinyi wote mupimwe, mjue status zenyu kama hivyo ndo mnataka mupimwe vitu zote mnataka kupimwa.
Kama ni kuanikana, wacha tuanikane ikiwa yote.
Watu. So una support hiyo?
Na support hiyo kabisa. Wewe unataka kupimwa?
Kae. Juu nakushuku hata wewe.
Eh? Jesus. Na before muende kutoka nje ya ndoa si mngepimwa? Instead ya kujiletea hizi shida zote. Mbona hiyo hamkuwa na nini ya kufikiria before ulale na mtu mpimwe kwanza. Sasa Mama Brian, mi I guess kazi yangu imeisha. Hiyo ya kupimana mpimane huko behind.
Wacha tupimwe.
Sitaki kuwa involved.
Tupimwe hapa.
Mkuwe kama familia, mpimwe kama familia.
Ngana bei yako hapo.
Juu nyinyi ni familia nyinyi wote juu mko hivi.
Mama Ken. Mama Ken. Wewe unaona aje? Ndogo nako.
Wewe ninakwambia my friend.
Nyamazie. Ninyamazie.
Wewe kama unatawala na bibi yako, bibi yako ninakwambia maneno yenye utakuja kufanya, ujue hata kama huku ni kwako, ujue boma ni tofauti.
Wewe ninyamazie. Nakwambia ninyamazie.
Mimi si mtu wa kupangwa na wamama.
Ninyamazie.
Na usijaribu hata kuniingia venye unataka kuniingia juu utafanya nikasirike.
Ninyamazie. Si ukasirike, kwani ukikasirika utafanya nini? Ai.
Usinifanye nikasirike.
Buda. Mimi si bibi yako, wewe bibi umezoea hapo kupiga bibi yako ati ai, mimi si bibi yako bana.
Mimi unashinda kucomplain kwani ulikuwa na mbegu ngapi? Ulikuwa na hiyo mbegu moja na hata una aibu, hauna haya.
Chukua hata huyo nimekupea.
Hauna aibu hata ukisema uligongewa. Uligongewa ukiwa kwa jela. Ama ulikuwa raia bado? Alafu unajigamba hapa hata una haya, una aibu ukisema uligongewa, uligongewa.
Chukua nimekupea.
Kwani wewe ni tasa?
Si uligonga.
Si basi nitambue basi mimi ni ndume basi. Kama niligonga na ukajua mimi ni ndume.
Eh, ni ndume, si chukue. Kale ni ndume
Nataka kuniambia nini? Nataka kunionyesha nini?
Unamgongi si yako na watoto, unasema yeye ni tasa. Msianze kutumia majina hapa hazifai.
Na sasa yeye kwa nini nataka kusema yani hata hana haya kusema aligongewa, aligongewa. Si mambo zingine no, haiko but kwa nini?
So it's true ulimgongea. Ama mfanye hivi to make this work easier.
Ni ukweli, ni ukweli, ongea ukweli.
No, kwa nini wewe kwa nini wakati uligonga hukumwambia?
Fanya hivi Baba Ken, fanyeni tu hivi juu nyinyi ni familia na nyinyi ni maneighbors. Mjue vile mtakuwa basi muna exchange bibi anaenda kwako leo, huyu anakuja kwake leo. Muishi hivyo tu.
Lakini sioni venye mwanaume
unani
mzima anaweza kuwa na guts za kusema ati aligongewa bibi. How now?
unaniongelesha kama mtoto wewe.
Hizo ni vitu gani? Hauna haya hata kidogo. Hauna aibu kusema ati uligongewa na in front of camera people, in front of public people.
Usione mimi si bibi, mimi ni ndume boss.
Na tena
Unasikia? Mimi si bibi, na ukumbuke huko kwangu.
mwenye unatambua sana unaamka nimeze na kuuliza na
Ngoja, na ukumbuke huko kwangu. Na ukumbuke huko kwangu nani?
Msaidie mabwana zenu.
Wewe, mimi ni
Baba utamuumiza.
unaamka nimeze wewe.
Wachana yeye.
Nitapika nini na huyu mkono wako wa kike huyu? Unaona bibi yako wa kike huyu? Huyu mkono.
Wacha wewe.
Wewe. Nini?
Jesse.
Wacha nini ya? Wacha unaumiza
Wachana yeye.
Wewe.
Tutakuja vita.
Taua wewe.
Unaongelesha aje na niko kwangu?
Kwako wapi? Unakuja kusema.
Baba Ken, hebu kuwa na heshima tafadhali, nakuomba.
Nakuja kuleta show gani hapa?
Usipigane, hatujakuja.
Washikane na bibi yako waniwekelee maneno hapo. Nataka kuleta maneno na kaaje?
Hapana, hapana.
Kuja tana eh.
Hebu tulia, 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 tulia.
Kuja venye huko.
Hivyo. Hatujakuja vita hapa.
Kuja hapa kutetea mkora.
Kora gani?
Mtu anakuambia aligongwa miezi 6 hajai kuambia. Ameshinda hapa kukula mawe. Ah, bado nakunywa chang'aa huko kwa street.
Wewe kwa nini ndume? Wewe ni ndume kiasi gani?
Wewe. Kuja hapa.
Unajiona aje?
Ebu acha.
Kuja hapa.
Sima, ebu achilia. Ebu achana nayo. Ebu achana. Ebu shika huyu bwana yako wewe.
Wacha, wacha. Baba Brian wacha.
Ebu achana na huyu.
Imetosha, imetosha. Mimi nitapiga nduru saizi. Imetosha.
Kuja kunionyesha nini?
Hebu kalisha bwana yako pale. Hebu mwambie, hebu msikize vile mnaongeanga.
Usipigane.
Uko kwa wenyewe na mtu hafai kutoa vita.
Wewe.
Hatujakuja vita hapa.
Si mambo yote ni umeleta hapa.
Pole, pole.
Wewe ndio umechangia hizi mambo zote.
Sawa, sitakuongea nyumbani.
Baba Brian, tafadhali nakuomba tu msipigane, msipigane.
Wewe sitaki kukuona hapa.
Pole, pole baba Ken.
Hii mambo si umechangia ikafika hapa.
Nisamee, Ah, nisamee.
Kuja kuambia watu unachapangwa.
So hamwezi ongea kwa hii boma.
Nisamee, nisamee tu. Sitaongea tena.
Patana nyumbani. Patana kwa nyumba.
Tulia, tulia tu. Tulia.
Tukuja kuongelea mambo zingine hapa.
Hii kitu ni kusolve, tunafaa kusolve, si kupita vitu. Tulia tu hapo.
Usimwambie mpatane nyumbani ndio mpige. Tuna solve kila kitu kwa hii boma.
Keti tu hapo hivyo. Hii siku siku ati kila kitu ni vita. Tulia tarehe hapo hivyo.
Muone hapa.
Ujue chenye mnataka. Kama ni kupigana mseme mnataka kupigana. Tumalize hii
Mimi hata nataka tuongee vizuri na Mama Ken. Manake yeye mwenyewe ndio amechangia wakiwa na huyu mwanaume hapa.
Aje kunipoint nani?
Unataka kuoleka? Unataka kubaki kwa hii boma?
Nataka tujue hali yetu. Hiyo tu.
Si mimi najijua.
Mimi sijijui.
Mimi najijua.
Mbona unakataa kupimwa?
Najijua, lakini kulingana na venye mambo yenye imetokea tujue tu hali yetu, tujue ni nini.
Utaishi na mtu mwenye uamini. Sio achana na mimi basi kama uniamini. Niambie unataka kujua nini? Unijui? Mtu unaonaga asubuhi, usiku, jioni.
Wewe kubali tu tupime hii mambo iishi. Mbona hutaki kupima?
Unapima nini?
Si tunapima ugonjwa tujue kama tuko sawa.
Mimi Sina hiyo damu ya kumwaga mwaga. Sina hiyo damu ya kumwaga.
Unajua huwezi force mtu kama hataki kujua status zake.
Sasa mimi nitaishi na mtu
Mimi najijua niko sawa. Kama wengine bado hawajui, acha apime yenyewe.
Na babake nikwambie kitu, watu ni kuongea na watu wanasikizananga. Si, na hakuna kitu mnaweza solve na vita.
Sawa. Sasa mimi kenye naweza sema, mkishapima Mama Ken, result zake ndio zangu. Si ni bibi yangu? Na tunaishi na yeye na tunalala na yeye. So hakuna haja ya tuwaste. Mimi kwangu sina damu ya kuwaste. Yeye mshapima zile zote tutapata. Tuko sawa, tuko okay.
Mko okay. So umesema wewe haupimwi.
Ha?
Umesema hautapimwa.
Mkishampima ni sawa.
Si mimi nampima, mnaenda hosi, mimi si yuko hapo.
Yes. Wewe utaenda hosi, baby. Uende upimwe. Zile zote tutapata pale. We just cope with the result.
So nyinyi mnapimwa? Mtaandamana juu nyinyi mmezungushana tu nyinyi wenyewe.
Acha watu wajijue sisi. Ndio tukali kusameheana, tunasameheana, lakini wacha watu wajijue. Hiyo tu ndio naweza sema mimi.
Watu wajijue. Kama ni kusameheana, mjue mnasameheana nini. Si ni ukweli?
Ndio hiyo.
Na kitu tunaweza waambia watu ni unaona ukipata na makosa, you have to accept. Ni ukweli nilifanya 1 2 3, kindly forgive me, fanya hivi na hivi. Si kuanza kujijustify ati wewe ni msafi kuliko wale watu wengine.
Ni ndume.
Ndume nakuona. Kwa utaishinda hapa, utaishi hapa. Si mambo itakuja kuisha, tutapatana huko kwa
Acha tuone. Sisi majirani na sihami.
Lakini Kenye nakwambia saa hizi na kenye naweza kuambia saa hizi.
Sihami.
Bro, kama unashuku bibi yako, hata umbo kitaa wike vizuri kwako, mpatie mifupa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.